Mazungumzo yetu yalijikita katika kukuza ushirikiano wa kiuchumi kati yetu. Kama mjuavyo, katika dunia ya sasa uhusiano na ushirikiano baina ya mataifa umejikita zaidi kwenye masuala ya kiuchumi. Hivyo nasi tumejadili kwa kirefu suala hilo, hususan namna ya kukuza biashara na uwekezaji baina yetu. Takwimu zetu za sasa zinaonyesha kuwa biashara kati yetu imeongezeka kutoka shilingi bilioni 83.9 mwaka 2015 hadi kufikia shilingi bilioni 200.1 mwaka 2019. Kuhusu uwekezaji, Kituo cha Uwekezaji Tanzania kimesajili miradi 18 kutoka Burundi yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 209.4 ambayo imetoa ajira zipatazo 3544 kwa Watanzania, ukiwemo mradi mkubwa aliosema Mheshimiwa Ndayishimiye wa kiwanda cha mbolea unaojengwa na kampuni ya Itracom yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 180. Kwa upande wa Tanzania, hapa Burundi zipo kampuni nyingi za Tanzania ambazo zimewekeza.
Vilevile Mheshimiwa Rais Samia na Rais Ndayishimiye walishuhudia utiaji saini wa hati 8 za makubaliano kuhusu ufundishaji wa lugha ya Kiswahili nchini Burundi na Kifaransa nchini Tanzania, masuala ya afya, nishati, kubadilishana wafungwa, madini, kilimo, sekta ya uvuvi na masuala ya siasa na diplomasia. Mheshimiwa Rais Samia ametembelea benki ya CRDB iliyopo jijini Bujumbura na kuzungumza na wafanyakazi wa benki hiyo.
Hongereni sana kwa kuwa mabalozi wazuri wa Tanzania. Wito wangu kwenu, endeleeni kuchapa kazi kwa bidii ili mara nyingine nikija Burundi mwe mnashika nafasi ya tatu bora, na ikiwezekana si vibaya kuwa kwenye kilele. Napenda nihitimishe kwa kuishukuru serikali ya Burundi kumpokea mtoto CRDB na kumwezesha kufanya kazi zake ndani ya nchi ya Burundi. Amefungua matawi 4, lakini benki inaendelea kukua mikononi mwenu. Tungeomba sana muendelee kuwalea. Kama kutakuwa na changamoto zozote, serikali kwa serikali tuzungumze kuondosha changamoto na wawekezaji hawa waendelee kufanya kazi. Mwisho, nataka niwahakikishie kwa CRDB ni benki kubwa, imara na ina uzoefu kwenye sekta hii ya kibenki. CRDB ndio benki mwenyekiti kwa kule kwetu Tanzania. Kwa hiyo ni benki kubwa. Na katika kuthibitisha hilo, serikali ya Tanzania ina hisa kwenye benki hii na sisi ni wanahisa wao. Hivyo basi, nawasihi wananchi wa Burundi msisite kufanya kazi na benki hii. Ni benki kubwa na haina changamoto zozote.
Pia Mheshimiwa Rais alitembelea kiwanda cha kuzalisha mbolea asili cha Fertilizer Organo Mineral Industries na kumshukuru Mheshimiwa Rais Ndayishimiye kwa mapokezi makubwa tangu walipoingia nchini humo. Jioni ya siku ya kwanza ya ziara yake hiyo nchini Burundi, Mheshimiwa Rais Samia alihudhuria adhifa ya kitaifa iliyoandaliwa na mwenyeji wake Rais wa Burundi Mheshimiwa Rais Ndayishimiye Ikulu jijini Bujumbura. Akizungumza wakati wa dhifa hiyo, Mheshimiwa Rais Samia alimpongeza Mheshimiwa Rais Ndayishimiye kwa kazi kubwa anayofanya tangu ashike madaraka ya kuiongoza Burundi.
Napenda nitumie fursa hii kukupongeza sana kaka yangu kwa kazi kubwa ulioifanya tangu umechukua dhamana ya uongozi wa nchi hii ya Burundi. Katika kipindi kifupi cha uongozi wako, umeongoza mapambano dhidi ya rushwa, umeanzisha mageuzi ya kiuchumi na kijamii, umeimarisha amani na usalama na kuimarisha uhusiano wa nchi pamoja na taasisi za kimataifa. Na katika hilo, Tanzania Tunaendelea kutoa wito kwa nchi na taasisi za kimataifa ambazo bado hazijaondoa vikwazo kwa Burundi kuweza kufanya hivyo. Uhusiano na ushirikiano wetu uliimarika zaidi baada ya mataifa yetu kupata uhuru na hasa kwa kupitia waasisi wetu kama alivyosema hayati Baba wa Taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Waziri Mkuu wa Burundi wakati huo Prince Louis Rwagasore. Kupitia viongozi hao waasisi, nchi zetu ziliweza kushirikiana vizuri kitaifa, kikanda na kimataifa. Kwa bahati nzuri, viongozi wa awamu zilizofuatia waliendeleza uhusiano huo. Tumekuwa tukishirikiana nyakati za shida na nyakati za raha.
Ziara hii ya kihistoria inatukumbusha umuhimu wa umoja na urafiki wa muda mrefu baina yetu na kutufanya tuweze kuyakabili masuala nyeti ambayo hayangeweza kupata suluhu bila umoja huu, yakiwemo masuala ya kiusalama, kiuchumi, kijamii, masuala ya kiteknolojia, ushirikiano kati ya mataifa yetu na maeneo mengine ya dunia. Kwa kudumisha umoja na uhusiano mwema baina ya nchi zetu mbili tulivyorithi kutoka kwa viongozi wetu waliopigania uhuru, na kwa kuendelea kuimarisha urafiki na undugu baina yetu pia kama viongozi wa Kiafrika, bila shaka tutazikabili vizuri changamoto zote, tutayatekeleza matarajio ya wananchi wetu na tutaendelea kuwa mifano mizuri ya kujenga serikali imara na endelevu katika bara letu.
Tarehe 17 Julai 2021, ikiwa ni siku ya pili ya ziara yake nchini humo, Mheshimiwa Rais Samia alihutubia kongamano la jukwaa la wafanyabiashara wa Tanzania na Burundi. Katika kongamano hilo, Mheshimiwa Rais Samia amebainisha kuwa kufanyika kwa jukwaa hilo ni ishara tosha ya kuimarika uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo baina ya Tanzania na Burundi, na kumwagiza Waziri wa Viwanda na Biashara Profesa Kitila Mkumbo kuhakikisha anashughulikia na kuondoa vikwazo vinavyokwamisha biashara kwa wafanyabiashara wa Tanzania na Burundi. Mheshimiwa Rais Samia amemtaka Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Dr. Leonard Chamuriho na mkurugenzi wa shirika la reli nchini Tanzania TRC Masanja Kadogosa kuhakikisha wanaboresha huduma za usafiri wa reli ili kuongeza usafirishaji wa bidhaa kwa wafanyabiashara wa Burundi ili kuongeza idadi ya mizigo inayosafirishwa kwenda katika nchi hiyo.
The investment opportunities in Tanzania. There are several opportunities in Tanzania for the private sector from both countries to engage in. We've been told here that the business community in Burundi is just starting. They are still in infantry. But if you work together with your brothers and sisters, you can be able to use these opportunities in Tanzania. So we in Tanzania have a vast of arable land of about 44 million hectares, of which